Kumekuwepo na mitazamo tofauti kuhusiana na hatua ambayo imechukuliwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA la kumfungia Whozu, Mbosso pamoja na Billnass kutokana na remix ya Ameyatimba na hasa video yake. Wengine wakisema kwamba kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao wamekuwa wakiimba nyimbo zisizo na maadili lakini hawaguswi. Miongoni mwa walio raise hiyo hoja ni Martin Maranja Masese. Huyu jamani mwanaharakati huko kwenye mitandao ya kijamii, na ameandika kwa kuweka video ndefu kidogo yenye nyimbo za Diamond Platnumz ambazo anaamini kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambazo hazina maadili kutokana na kile ambacho kinaimbwa. Na ameandika nyimbo za kusifia ngono, pombe, starehe ni taswira ya maisha ya vijana sasa katika miji yetu. BASATA kushughulikia wahuni wa CCM ni sahihi, tena wamechelewa sana. Watoto wanaimba nyimbo za ngono na pombe kuliko tebo ya 9. Lakini kwa nini BASATA hawamgusi Diamond? Mnamuogopa? Hili ni swali ambalo limejibiwa na wakazi, ambapo ameandika kuimba nyimbo za maudhui hayo sio kosa, ni mambo yapo na audience yake ni watu wazima. Maudhui ya Ameyatimba ni maovu, yanahalalisha unyanyasaji na ubakaji. We should all say no to that. Ila pia tuwahoji BASATA on why hawafanyi kazi kwa ufanisi, sio kusingle out one artist. Kwa mujibu wa wakazi, anahisi kwamba kufungiwa wimbo Ameyatimba wake Whozu ni sahihi kwa sababu kwa mtazamo wake ni wimbo ambao unahalalisha unyanyasaji na ubakaji. Lakini pia amewataka BASATA nao vile vile wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa ufanisi na sio kulenga msanii mmoja peke yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pia anakuwa kama amemalizia kwa kuungana na kile ambacho Martin amekisema, japo amesema hizi nyimbo ambazo Martin ameziweka hapa akisema kwamba si za maadili, zikisifia ngono, pombe na starehe, anasema kwamba sio maudhui ambayo yanaleta shida, bali audience yake ni watu wazima. Unakubaliana naye? Niambie katika sehemu ya comment.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.